Bana, stori kubwa ambayo inazidi kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni kile ambacho Harmonize Konde Boy ameweza kukiposti kwenye mtandao wake wa Instagram. Kila mtu amekuwa akijiuliza kwamba kuna nini ambacho kinaendelea ambacho kimemfanya msanii huyo Harmonize Konde Boy aweze kukiposti hiki ambacho kimezua gumzo na kila mtu amekuwa akijiuliza. Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumposti bimdada Nandy na aliandika ujumbe mrefu tu, ujumbe ambao kila mtu amekuwa akileta maswali na kutamani kujua ni nini ambacho Harmonize na bimdada huyo Nandy kinaendelea. Of course tunafahamu kabisa kwamba Nandy ni moja ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa upande wa wasanii wa kike hapa Tanzania, kwa sababu amekuwa akitajwa sana kwamba ni moja ya msanii ambaye anaiwakilisha vizuri ama anafanya vizuri kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia Harmonize alichokiposti kikathibitisha kabisa kwamba Nandy sasa hivi ni msanii pekee ambaye anaiwakilisha Tanzania kwa upande wa kike. Na Harmonize kaandika ujumbe ambao ulikuwa ukisomeka hivi. Cha kwanza aliweza kumtagi Nandy, alafu pia akaenda kuandika ujumbe ambao alikuwa akisema, napenda jinsi unavyojituma, uchoki, hizi ni jitihada zako pamoja na sapoti kubwa ya mashabiki zako zinafanya kila chati zinazotoka basi unakuwa pale kuwakilisha wanawake. Lakini pia akaendelea kusema kwamba katika nafasi za juu kabisa, kutoka kwenye moyo wangu na kuambia kwamba mimi ni fansi wako mkubwa, nadhani muda utaongea. Na akasema kwamba nitumie nyimbo usiku huu alafu tuweze kufanya kolabo. Alafu akamtagi pale Nandy, alafu akaandika hashtag ya Malkia wa Nguvu. Of course huo ni ujumbe ambao Harmonize aliweza kuandika siku ya jana kwenye mtandao wa Instagram, na kila mtu amekuwa akileta maswali mengi, na Harmonize ameonyesha kwamba anakubali kile ambacho Nandy anakifanya. Tunafahamu kabisa kwamba Nandy amekuwa akitajwa sana kwenye wale wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri Afrika, na kitu ambacho watu wengi wamezidi kushangazwa kwa sababu Nandy, unajua, tukizungumzia muziki wake umekuwa umepewa support kubwa, of course tunaweza kusema hivyo, lakini pia amekuwa ndio msanii wa kwanza kwa hapa Tanzania wa kike ambaye anafanya vizuri. Tukizungumzia wanawake wote ambao sasa hivi wamekuwa wakijishughulisha na muziki wa Bongo Flava, Nandy amekuwa kipaumbele sana, amekuwa akijituma sana, lakini pia ndio mwanamke wa kwanza kwa hapa Tanzania kuandaa tamasha lake la Nandy Festival, moja ya tamasha ambalo linafanya vizuri vile vile. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba Nandy anajituma sana, ndio maana hata Harmonize ameona jinsi ambavyo anajituma bimdada huyo, na yeye kwa upande wake ameamua kumsupport kwa kutaka kufanya naye collab, na tunategemea muda wowote na wakati wowote itaweza kudondoka collab ya Nandy pamoja na Harmonize. Lakini pia tukirudi kwa upande wa Harmonize, amekuwa ni msanii ambaye anajali kile ambacho wenzake wanafanya, kwa sababu tuliona kwenye nyimbo ya Niteke ya Maua Sama, Harmonize aliweza kufanya remix bila kumfahamisha Maua Sama. Yeye aliongea tu na uongozi wake Maua Sama, akaingia studio akaweza kufanya remix, baadaye akamuita Maua Sama akamsikilizisha. Of course Maua Sama alifurahi sana kwa sababu hakutegemea kitu hiko ambacho amekifanya Harmonize, na nyimbo ikawa imezidi kuwa kubwa. Lakini kwa upande wa Nandy sasa hivi amezidi kumfurahisha Harmonize, na Harmonize amefikia hatua kwamba ameandika ujumbe mrefu kwenye mtandao wa Instagram, lakini pia ametangaza ujio wake mpya na msanii huyo ama bimdada huyo kutoka The African Princess ambaye anafahamika kama Nandy, ambaye sasa hivi amezidi kushikilia bendera ya Tanzania kwa upande wa kike na kuwa ndo msanii wa kwanza hapa Tanzania kufanya vizuri, lakini pia anazidi kuwa mwanamke wa kwanza pia kuwa inspire watu wengi, kwa sababu Nandy sasa hivi bwana amekuwa na fan base kubwa sana. Lakini pia tukirudi nyuma, tuliona moja interview ambayo aliweza kufanya Koffi Olomide na akaweza kumsifia sana Nandy, akasema kwamba ni moja ya msanii ambaye anamkubali sana, lakini pia anajituma, na of course kwa upande wake akasema kwamba Nandy anahitaji kupongeza kwa sababu amekuwa akitajwa sana kwamba ni moja ya msanii ambao pia anafanya vizuri. Lakini sasa hivi tunaona Harmonize pia amekuja juu na kutamani kufanya kolabo na Nandy. Lakini pia tukiangalia ni moja ya msanii ambaye amekuwa akila madili mengi sana. Of course tunaamini kabisa kwamba kupitia muziki wasanii wengi wamekuwa wakipata matangazo ili kuendelea kufanya vizuri, lakini pia Nandy amekuwa moja ya wasanii ambao wamekuwa na matangazo mengi sana ya pedi, amekuwa na vinywaji mbalimbali, amekuwa akipata matangazo. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba kwa upande wa kike hakuna ambaye sasa hivi anamfikia Nandy. Of course kwa upande wako pia kama utaona kuna mtu ambaye anashindana ama anaweza kumshinda ama anaweza kukawa mkubwa zaidi ya Nandy, unaweza kunidondoshea comment yako hapo chini uniambie ni msanii gani ambaye Kwa sasa hivi anaweza akaweza kushindana, labda kumshindanisha na Nandy, kwa sababu Nandy sasa hivi bwana amekuwa ni msanii mkubwa. Of course kila mtu anafahamu kabisa kwamba kwenye muziki wa Bongo Flava zamani alikuwa msanii ambaye alikuwa akisumbua kwa upande wa kike ni Vanessa Mdee, lakini Vanessa sasa hivi amekuwa sana busy na Rotimi ambaye ni mpenzi wake, na of course hajaachia nyimbo muda mrefu sana. Kwa hiyo inapelekea kwamba Nandy pia kupanda thamani yake, kwa sababu hakuna mpinzani ambaye anakuja nyuma yake. So tunaweza kusema kwamba Nandy sasa hivi anaenda kuwakilisha vizuri Tanzania kimataifa zaidi kwa upande wa wasanii wa kike, kwa sababu tumekuwa na uhaba sana wa wasanii wa kike ambao wanajua kuimba vizuri, lakini pia wanakuwa ambao wanajua kujituma ile mbaya, kwa sababu wengi wanakuwa wakipata umaarufu tu wanaacha mziki, wanafanya mambo mengine, mara utasikia video queen, mara huku, mara mpata masponsa, wanaacha mziki na vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa Nandy amekuwa akiendelea kufanya vizuri, kwa hiyo tunahitaji kumpongeza ili aweze kufanya vizuri zaidi. Lakini sasa hivi tunasubiria kuona kolabo ya Harmonize pamoja na Nandy ambaye of course itaweza kutoka baada tu ya kukamilika, kwa sababu kwa upande wa Harmonize ametufahamisha tu kwamba nyimbo hiyo bado, lakini alimuomba Nandy aweze kumtumia hit song ambayo yeye anaona kabisa kwamba inaweza kasumbua, na akaweza kumtumia Harmonize aweze kuingiza mistari yake ili tuweze kushuti video na vitu kama hivyo, tuweze kupewa zawadi kutoka kwa Nandy pamoja na Konde Boy Mjeshi. Itakuwa poa sana tukisikia. Unaweza kutoa comment mbalimbali na kuona kile ambacho wameweza kukifanya kwa pamoja, kwa sababu ni kitu ambacho hatukuwahi kufikiria kwamba siku moja Nandy na Harmonize wanaweza kufanya collab. So hizo ni story ambazo zinazidi kutrend. Kwa upande wako niachie comment kwenye comment section na kwa hiki ambacho kimezidi kutrend, lakini pia endelea kugusa ile button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na kugusa button notification ambayo itakusaidia kuwa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo utakuwa tumekuletea.